Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya klabu ya Yanga kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana mbele ya Coastal Union, wengi walikuwa wanatazama nini haswa ambacho klabu ya Simba watazungumza. Sasa ni kwamba baada ya Yanga kufanikiwa kuchukua ubingwa wakiwa na pointi 67 michezo 27, kwenye michezo hiyo wakishinda michezo 20, wakisare michezo 7, hakuna mchezo ambao walifungwa. Huku pia kwa upande wa Simba pointi 51 mpaka muda huu hapa kabla ya mchezo wa Mbeya City, wakiwa wameshinda michezo 14, draw 9 na wakipoteza michezo miwili, na hivyo Yanga wamefanikiwa kuwa mabingwa. Endapo pia Simba itashinda michezo yote alafu Yanga itafungwa michezo ambayo inafuata yote, bado Simba hawataweza kufika pointi walizonazo Yanga, kwa sababu Yanga pointi 67, Simba akienda kushinda moja kwa moja anaishia pointi 66, hivyo hataweza kufika popote, na hiyo nafasi ya pili ndio ambayo anastahili kukaa. Yaani nafasi ya pili tayari ni yake, kwa sababu hata Azam ambaye anafuata na pointi 40 hata akishinda michezo yote itakuwa ni pointi 50. Labda kwa upande pia Namungo nao hivyo hivyo. Kwa hiyo Simba ni rasmi, nafasi ya pili ni yao, tayari wamejihakikishia kucheza klabu bingwa barani Afrika. Sasa baada ya Yanga kuchukua ubingwa huo, Simba wameweza kuwapongeza Yanga kwa kuchukua ubingwa huo, jambo ambalo wengi pia limetushangaza namna ambavyo klabu ya Simba wameweza kuwapongeza kwa upande wa klabu ya Yanga. Kupitia kurasa zao za kijamii, Simba wameweza kuandika maneno haya, yaani kuwapongeza Yanga. Wameandika hivi, ni nukuu: tunawapongeza Yanga kwa kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC 2021 2022, wakiwa wameposti hapo picha ya Yannick Bangala pamoja na Chris Mugalu kwamba wamepongeza Yanga kwa kuweza kufanikiwa kuwa mabingwa. Ni kitu ambacho ni cha kushangaza, huwezi ukaamini kwamba Simba wangeweza kufanya hivyo kutokana na utani wao namna ambapo umeweza kufikia. Ni kama vile sio ndugu, ni kama vile mpira ni uadui, lakini kwa upande wa Simba wamelibadilisha hilo na wameweza kuwapongeza Yanga, swala ambalo mashabiki wengi hawakuweza kutarajia kuweza kuona kitu cha namna hii. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu ya hiki ambacho wameweza kukifanya klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Unadhani je, hata Yanga siku Simba wakibeba ubingwa watafanya hivyo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.